Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba mko katika hali njema. Hivi leo tutakuwa tunaangalia wahusika katika kile kitabu cha Bembea ya Maisha. Tutaangalia wahusika na sifa zao moja baada ya mwingine. Kwa hivyo tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kupata sifa za wahusika hawa. Kisha utaweza kujitetea katika mtihani wako. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Turudi katika somo letu la leo na tutaanza kwa mhusika ambaye anaitwa Yona. Tutapata kwamba Yona alikuwa ni mhusika mkuu katika kile kitabu kwa sababu utapata kwamba maswala mengi yanamrejelea yule mhusika. Utapata kwamba Yona alikuwa ni mume wa Sara na pia ni mmoja wa wahusika wakuu. Anatambulika kama mhusika mkuu kwa sababu ile tumekuambia pale. Sifa zake ni kama zifuatazo. Sifa kwanza ni mwenye bidii, alikuwa mwalimu hodari. Na alikuwa amesifika sana pale kazini kwa sababu alikuwa anadumisha nidhamu. Sifa ya pili ni mtamaduni. Licha kwamba alikuwa na watoto wa kike ama alifanikiwa kupata watoto wa kike mabinti, utapata kwamba alikuwa anatamani sana. Alikuwa anamsukuma bibi yake kupata mtoto wa kiume kwa sababu ya desturi za pale kwao ama katika ile jamii yake. Sifa ya tatu utapata kwamba ni mwenye majuto. Utapata kwamba huyu Yona anajuta kwa sababu aliweza kumdhihaki bibi yake kisha akampiga. Pale mwisho wa kitabu tunamuona anajuta sana kwa kunywa pombe na kumdhihaki ama kusababishia familia yake madhara. Kwa hivyo ni mtu alipata majuto. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye rapsha. Utapata kwamba Yona wakati ambapo alikosa mtoto wa kiume ama wakati ambapo walikaa sana bila kupata watoto, utapata kwamba huyu mume alikuwa mwenye fujo, alikuwa analetea bibi yake fujo akimwambia kwamba yeye ndiye tatizo ama yeye ndiye hakuweza kupata mtoto wa kiume kwa sababu Yona alikuwa anatamani sana kupata mtoto wa kiume. Yule mhusika pia ni katili. Licha kwamba huyu bibi yake ana ugonjwa, utapata kwamba alikuwa anampiga. Kisha anataka ampikie chakula hata wakati ambapo alikuwa ni mgonjwa. Sifa inayofuata ni kwamba ni mtu mlevi. Huyu Yona alikuwa analewa wakati ambapo jamii ilikuwa inamuingilia kuhusiana na mtoto wa kiume na kisha kumuingilia wakati ambapo walikaa sana bila kupata watoto. Sifa ya mwisho ni kwamba Yona ni msomi kwa sababu utapata kwamba amesoma hadi chuo kikuu. Alikuwa ni mtu wa kwanza pale kijijini kufuzu kutoka chuoni. Yona ametumika kudhihirisha matatizo ambayo yanakumba familia za walevi. Katika jamii utapata kwamba jamii zile ambazo ama familia zile ambazo zina wazee ambao ni walevi ama watoto ama bibi ama bwana ambaye ni mlevi hupitia matatizo mengi. Na kwa hivyo Yona ametumika kuonyesha hayo matatizo yote, na pia ametumika kuonyesha watu ambao ni watamaduni, wanazingatia desturi na mila za jamii. Kama utapata kwamba huyu Yona alikuwa anatamani sana kupata mtoto wa kiume kwa sababu jamii ilikuwa inataka ama ilikuwa inamshurutisha kwanza kwamba awe na mtoto wa kiume. Pia anadhihirisha kwamba mtu ambaye ni mbaya anaweza kuwa mwema, kwa sababu mwishowe Yona alikuja kurekebika na akapenda familia yake sana. Mhusika wa pili ambaye tutamwangalia ama tutamwangazia siku ya leo ni Sara. Sara ni mke wa Yona. Pia huyu utapata kwamba ni mhusika mkuu kwa sababu maswala mengi yanamtaja ama yanaelekea kumguza huyu mhusika. Utapata kwamba huyu ni mwanamke ambaye amedhihirisha uvumilivu katika ndoa, licha ya kwamba bwanake anampiga, anamdhihaki, anamtendea unyama, anampiga mpaka anazirai. Utapata kwamba huyu mke anadhihirisha wake ambao ni wavumilivu katika ndoa. Hata katika jamii ambayo tunaishi, kuna wake ambao ni wavumilivu kama Sara, na kuna wengine ambao hawawezi wakavumilia kuonyeshwa ama kupata shida tu kidogo hivi, unapata kwamba anaondoka kutoka kwa mume wake. Sifa ya kwanza ya Sara ni kwamba ni uvumilivu. Unapata kwamba Sara anavumilia mateso ya mumewe pale anampiga, anamlazimisha kupika wakati ambapo ni mgonjwa, na yote haya anayavumilia. Sifa ya pili ni mwenye utu, anajali sana ndoa yake. Licha ya kwamba anapata fujo, anakataa kuishi mjini na binti zake na anarudi kule kijijini ili akamhudumie mume wake. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye hekima. Maneno ambayo anazungumza yule bibi ni mwenye hekima. Hekima yake pia inaonekana wakati ambapo hataki kumwacha mume wake licha ya kwamba anamtatiza na kumletea matatizo. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye uhusiano mwema. Sara alikuwa na uhusiano mwema na Dina. Anapougua Dina anakuja kumsaidia, kwa kuwa walikuwa na uhusiano mwema. Mwenye pia utapata kwamba ni mwenye msimamo dhabiti hata baada ya kusutwa na kukejeliwa na wanajamii, hakubadilisha msimamo wake, aliendelea kukaa pale kwa mumewe Yona licha kwamba alikuwa anampiga. Sara ametumika kama mwanamke ama wanawake katika jamii ambao ni wavumilivu, wenye hekima na ambao hupenda sana kudumisha ndoa liwe liwalo. Kunao wanawake utapata katika jamii kama wale, na kuna wengine ambao wakipata tatizo tu kidogo utapata kwamba wanaondoka na kutokomea na kusema kwamba hataki kuolewa tena. Kama alikuwa na mtoto mmoja, anaishi na huyo mtoto mmoja, anamlea na anasema hataki mambo ya wanaume tena. Hayo ni maneno ya Slay Queen. Hao ni wengi sana katika.